Jumatatu ya Januari 29 mwaka 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na maafisa majenerali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wanaotarajia kustaafu wakiwa wameambatana na mkuu wa majeshi nchini CDF Jenerali Venance Mabeyo. Mazungumzo baina ya maafisa majenerali hao na Rais Dr. John Pombe Magufuli yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mazungumzo hayo, baadhi ya maafisa majenerali wamepata fursa ya kuzungumza machache kwa niaba ya wenzao, ambapo wa kwanza ni Meja Jenerali James Mwakibolwa ambaye ni mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania.
Tumekuja hapa kuja kuagana na Mheshimiwa Rais. Mimi kwa mfano nastaafu kesho kutwa tarehe 31 mwezi Januari. Sasa niliona ni vizuri na ni uungwana kwa kweli kuja kumwaga Mheshimiwa Rais. Mtakumbuka kwamba aliniteua kuwa mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi kwa imani. Aliniamini kwamba naweza kufanya kazi hiyo vizuri. Na sasa kwa kuwa nimefikia wakati wa kustaafu, niliona ni muhimu nije nimwage. Na bahati nzuri tukawa sasa na wenzangu wengine majenerali. Kwa hiyo ndio jambo kubwa tu ni kuja kumwaga tu. Kwa ujumla jeshi lilivyo kwa sasa hivi ni kama ilivyo kwa mategemeo ya Watanzania. Tumejitahidi pamoja na mkuu wa majeshi kuhakikisha kwamba tunakuza weledi, tuna jeshi linakwenda hatua nyingine ya matishio ya siku hizi. Kwa sababu matishio sasa hivi yamebadilika. Jinsi jeshi lilivyokuwa linaendeshwa na linafunzwa kwa zamani ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi ambacho nilikuwepo, kwa kusaidiana na mwenzangu afande mkuu wa majeshi, tumehakikisha kwamba kwanza, namba moja, jeshi linaendelea kuwa ni chombo cha kutumainika na Watanzania wote kwa maana ya nidhamu na pia kuongezea weledi katika jeshi. Kwa ujumla Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania lina namna ambavyo linategemewa na taifa hili, hasa hasa swala zima la ulinzi wa nchi, kuhakikisha kwamba nchi inatulia, na ili utulivu upatikane lazima wanajeshi wote, maafisa na askari, kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kuheshimu serikali, kuheshimu wananchi, kufanya shughuli zote kwa mujibu wa wananchi wanavyotazamia jeshi. Nidhamu ndio namba moja, ndio hicho ambacho nawaachia, na kuongeza weledi kwa maana ya mafunzo kuendana na wakati.
Pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Michael Wambura Isamuhyo naye akazungumza kwa uchache.
Sisi ambao tuna staff leo, kwa mtu mmoja mmoja tulimuomba mkuu wa majeshi atuombee kwa Mheshimiwa Rais tuje kumwaga. Na hasa mimi nikiwa mkuu wa JKT ilikuwa ni muhimu sana nimwage kwa hii heshima kubwa ambayo ametupatia, kwanza kuniteua kuwa mkuu wa JKT, lakini pia kukubali kustaafu kwetu baada ya kufikisha umri wa lazima kustaafu. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba tumeingia na tukaruhusiwa kukutana na Mheshimiwa Rais, na kimsingi mule ndani ametueleza maana ya kustaafu, ametupongeza kwa kazi ambazo tumezifanya. Kwa kadri alivyosema yeye amesema tumefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ametutakia heri kwamba tunapokwenda huko tuendelee kujua kwamba sisi bado ni watumishi wa umma, tuendelee kuwa waaminifu na tuendelee kuitetea nchi, kitu ambacho na sisi tumeahidi kwamba tutafanya hivi. Tumeikuta JKT ipo ikiwa inatekeleza majukumu yake ya msingi ya malezi ya vijana pamoja na uzalishaji mali. Na niseme kwamba tumefanya juhudi kuhakikisha kwamba hayo majukumu ya msingi yanatekelezwa, na mpaka natoka tumeacha vijana wapo karibu vijana 32,000 ambao wanaendelea na mafunzo kwa kujitolea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba naiacha hivyo ikiwa makini na ikiwa imara kutekeleza hilo jukumu la msingi la National Service.
Ila kwanza. Lakini katika upande wa uzalishaji mali, SUMA imeimarika sana. Sasa hivi wakati naondoka tayari tumeshaifanya SUMA kuwa na uwezo wa kujenga viwanda. Kwa mfano sasa hivi nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba hapa Mgulani JKT tuna install kiwanda kikubwa kabisa cha maji. Ni kiwanda ambacho hakijawahi kuwepo. Tumeona kwamba ni vizuri vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na kutumia maji ya viwanda vingine, lakini vizuri kuwa na viwanda ambavyo vinamilikiwa na jeshi kwa ajili ya kusupply maji katika majeshi. Na hata nilikuwa nimejaribu kuongea na Mheshimiwa Rais kwamba hata ikiwezekana Ikulu iweze kunywa hayo maji ambayo yanatengenezwa na jeshi. Lakini pia kuna viwanda mbalimbali ambavyo tumeshaanzisha. Kuna kiwanda cha ushonaji wa nguo ambacho kiko Mgulani. Kuna kiwanda kikubwa sana cha kuchakata nafaka kinakuwa installed tayari kule Mlale JKT. Kuna viwanda vidogo vya kuchakata nafaka ambavyo sasa hivi vinafanya kazi Mafinga pamoja na Kabuku. Na tuna kiwanda kingine ambacho kipo Kanembwa Kigoma ambacho ni kazi yake ni kuchakata kukamua mafuta ya alizeti. Lakini si hivyo tu, naiacha JKT ikiwa imeongezewa uwezo wa kuchukua vijana wengi zaidi. Wakati tunakuja kulikuwa na vikosi vitano ambavyo vilikuwa vimeachwa huko nyuma baada ya National Service kusimamishwa mwaka 1994. Lakini kwa maombi kwenda kwa Mheshimiwa Rais alikubali, na hivyo vikosi ninavyosema vimeshazinduliwa na sasa hivi vinafanya kazi. Vikishakamilisha uwezo wake, sasa hivi vinaendelea kujengwa na kufanya shughuli mbalimbali, lakini vitakuwa na uwezo wa kuchukua vijana 8,000 kwa ujumla. Kwa ukiongeza 8,000 na sasa hivi National Service kwa ujumla kama vikosi vyote viko full, vilikuwa vina uwezo wa kuchukua vijana 52,000 plus 8, ina maana kwamba tuna sasa uwezo wa kuchukua vijana 60,000 kwa mara moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba JKT nimeacha ikiwa imara, na naamini huyu kiongozi atakayeteuliwa kuja kuongoza National Service, naamini pamoja na ubunifu wake ataendeleza haya ambayo tayari yameshaanzishwa. JKT inafundisha vijana uzalendo wa nchi. Na niseme tumepita awamu nyingi za uongozi, kuanzia awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi yetu na sasa tuko awamu ya tano. Viongozi wetu hao wote waliokuwa kwenye madaraka walikuwa wanapigania sana umoja, uzalendo wa nchi, kuipenda nchi yao na kulitumikia taifa hili kwa manufaa ya wananchi wote, hasa wananchi wa chini. Sasa mimi niseme tu kwamba vijana wanaokuja JKT, wananchi wajue kwamba National Service jukumu lake la msingi ni kuwafanya vijana ambao wanapitia National Service waweze kuwa ni vijana ambao watategemewa katika maeneo mbalimbali na ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa kiuchumi na inaimarisha usalama wake na umoja wa kitaifa unazidi kudumishwa. Niombe tu kwamba vijana ambao wako mitaani, nafasi za JKT zinapopatikana wajitahidi sana kuja kujiunga, kwa sababu hawataondoka kama jinsi walivyokuja. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo watajifunza ambayo yatawasaidia wao binafsi, lakini pia yatasaidia nchi yetu. Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo tarehe 20 Septemba kwamba ukuta huo ujengwe, mkuu wa JKT ambaye ndio mimi nilikwenda kukagua eneo hilo tarehe 21. Mtakumbuka kulikuwa na mbwembwe nyingi ambazo nilizionyesha, kukimbia, kufanya hivi, lakini kuna watu wengi walihoji kwamba haiwezekani huo ukuta ukajengwa, kwa sababu kwanza ni ukuta mrefu, na naweza nikasema katika East Africa na hata Afrika sina kama kuna ukuta mrefu kama huo. Na baada ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha ambazo zilifika JKT tarehe 23 Oktoba kwa ajili ya ujenzi wa ukuta huo, na ukuta huo ulianza kujengwa rasmi tarehe 1 mwezi Novemba mwaka jana 2019. Na bahati nzuri tarehe 27 mwezi huu wa kwanza mwaka 2018 nilikuwa nimekwenda kukagua ukuta ule ili nijue umefikia wapi kabla sijastaafu. Nataka kueleza kwamba na wananchi wote wajue hivyo kwamba ukuta ule sasa umekwisha. Sasa hivi wanapiga ripu nje na swala ndani, kwa sababu nje wameshakamilisha na geti limeshawekwa. Kwa hiyo sasa hivi ukuta ule nasema kwamba umekwisha, itabaki shughuli zingine za kuboresha zaidi kwa ajili ya kuweka CCTV cameras pamoja na kama ikiwezekana electrical fence kwa juu kwa ajili ya kuimarisha zaidi. Lakini ile kazi niliyopewa na Mheshimiwa Rais nimeshaikamilisha na najivunia hilo kwamba sasa nitakuwa nyumbani, lakini kazi niliyopewa ya mwisho mwishoni hapa na Mheshimiwa Rais nimeikamilisha.
Katika tukio jingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Balozi Mteule Dr. Wilbrod Slaa, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambako mara baada ya mazungumzo hayo Dr. Slaa akazungumza japo kwa uchache.
Tumezungumza na Mheshimiwa Rais mambo mengi tu ya nchi, na ukiwa nje hupati taarifa nyingi, kwa hiyo nimepata taarifa mbalimbali ya mambo mengi ambayo nilikuwa nayasoma kwenye mitandao na yaona kwenye magazeti na kadhalika. Kwa hiyo tumepata taarifa ya mipango mikubwa ambayo inaendelea katika nchi yetu. Si mara nyingi unapata taarifa ya ndani ya mradi mkubwa kama wa Stieglers, ambao unaenda kuzalisha umeme karibu mara kadhaa wa umeme wa sasa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumeyazungumza ya namna hiyo. Nimepita usiku pale Tazara naona ujenzi mkubwa tu, japo ilikuwa ni giza, lakini unafurahi kwamba kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kumbe ndio flyover ya kwenda kutoka Dar es Salaam, kutoka jijini kwenda nje. Kwa nadhani ni mambo mengi ambayo nimepata picha, nimejua katika nchi tunaendelea katika miradi mingapi mikubwa ambayo inaendelea sasa hivi na hali ya jumla katika maendeleo ya nchi.
Aidha, Balozi Dr. Slaa pia akazungumzia namna alivyopokea uteuzi wake wa kuiwakilisha Tanzania katika medani ya kidiplomasia kama balozi.
Ukiteuliwa katika nafasi kama hiyo, kitu cha kwanza ni kushukuru kwamba mamlaka ya uteuzi imethamini na imeona mchango wako, kwa sababu msingi wa uteuzi huo ni imani. Na mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na imani na mimi, na imani ni kwamba ninaweza kufanya kazi hiyo kwa manufaa ya taifa letu. Na kitu kikubwa katika huduma hizi ni nini unaweza kuchangia katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ilivyo desturi yangu, kutumikia kwa ajili ya taifa langu ni jambo la kawaida. Nimekubali, nimepokea uteuzi huo na niko tayari kutumikia taifa langu kadiri ya uwezo wangu, na Mungu akisaidia, nina hakika kwamba tutapata matunda tunayotarajia. Ajenda nilizosimamia kwa muda mrefu na ajenda ambazo tumezipigania kama Watanzania, kwa kweli karibu zote ziko kwenye hatua ya utekelezaji. Sasa kama ulivyosema, ninasoma kwenye mitandao, wako wanaosema kwamba hakuna kinachofanyika, lakini ukipita pale Tazara uhitaji kuambiwa kwa sababu unaona kwa macho vitu vingine ni vitu vinavyofanyika. Sijaona, lakini ukiambiwa SGR inajengwa na makandarasi wako kwenye site, nimeona picha ya waziri akitembelea. Kwa hiyo nadhani haya sio mambo ambayo tunahitaji kuyajadili kwa ushabiki, ni mambo ambayo yapo kwa matendo. Ajenda za ufisadi nazo sihitaji kuzizungumzia kwa sababu huwezi kumaliza mafisadi kwa siku moja, na wala huwezi kufika mwisho wa mapambano na ufisadi kwa siku moja au kwa miaka miwili kama tulivyomaliza sasa uchaguzi wa 2015 na leo. Lakini matokeo hayo unaona kabisa kwamba hatua zimechukuliwa na hatua hizo zinakwenda kwenye taratibu mbalimbali za kimahakama. Hata kama hazijafika mwisho wake, hatua zinachukuliwa. Ni kitu ambacho huko nyuma wako waliokuwa hawawezi kupelekwa, lakini leo unaona kabisa wanapelekwa mahakamani. Mimi nafikiri hizi ni hatua kubwa sana, na mimi kama mmoja niliyesimamia hizo ajenda ninafurahi kusema kwamba kwa kweli ninaona faraja, ninafurahi Serikali ya Awamu ya Tano inatekeleza hatua kwa hatua yale karibu yote tuliyokuwa tunayapigania katika miaka takriban 20 ya huko nyuma. Mimi kama Dr. Slaa niliyekuwa napiga kelele, nilikuwa napiga kelele kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna upungufu. Leo ninasema ninafurahi yale niliyokuwa napigia kelele yanatekelezwa kwa sababu nimeyaona. Sasa kitu kikubwa ni macho. Ushabiki katika maendeleo hauna tija. Ushabiki katika siasa nao hauna tija. Kama nilivyowahi kueleza huko nyuma, siasa ni sayansi. Wako wanaofikiri siasa ni upotoshaji, siasa ni udanganyifu, lakini siasa ni sayansi. Na siasa kama ni sayansi, Ina misingi yake ambayo inahitaji kusimamiwa, na misingi ya kusimamiwa siasa ya sayansi ni nini kilikuwa ni tatizo, na tatizo hilo linatatuliwa sasa kwa taratibu zipi? Sasa haya ambayo tunayasema ni mambo ambayo tulikuwa na tatizo la umeme, Stieglers zinaanza kuwekwa. Stieglers, wazo la Stieglers lililokuwepo kutoka nyuma leo linapotekelezwa, unaanza kufurahi kwamba angalau lile wazo limeanza kuchukuliwa hatua. Taratibu za ujenzi zitachukua muda, kwa sababu ujenzi huwezi kuanza hata nyumba yako ya kawaida huwezi kujenga ya miti tu. Huwezi kusema nataka kujenga nyumba leo asubuhi ukamaliza asubuhi hiyo hiyo, itafika mpaka kesho yake. Kwa hiyo miradi mingine mikubwa ni miradi ambayo msingi ukishauona unawekwa, lazima uwe na imani kwamba hii kazi itafika mwisho wake. Na hasa tunapofika mahali kwamba nguvu zetu wenyewe ndio zinatumika, taratibu zetu zinatumika. Sasa unapoanza kutumia nguvu zako za ndani katika kuanza miradi hii mikubwa, maana yake ni kwamba nchi iko kwenye mahali pazuri sasa.
Na hatimaye kwa kumalizia mazungumzo yake, Dr. Slaa akauzungumzia utendaji wa Rais Dr. Magufuli.
Utendaji wa rais una mambo kadhaa ya msingi. Jambo la kwanza ni mtu mwenye muono au hapana, bila mtazamo mpana, vision. Mimi nafikiri rais ana mtazamo, kwa sababu huwezi kubuni mengi ya mambo haya ambayo katika muda mfupi yamebuniwa kama huna mtazamo, kama huna vision. Lakini la pili ni uthubutu. Si watu wengi sana wanaweza kufikiria kufanya jambo na ndani ya muda mfupi akaweza kutafuta njia ya kukitekeleza jambo hilo, na hasa katika hali hii ambapo hatuna fedha. Wahisani wakajaribu kututishia kwa sababu ya labda hawakuridhika na jambo moja au lingine, na hakuna mtu mwingine yoyote katika ambaye si ndugu yako anayependa maendeleo yako, atatafuta njia mbalimbali za kukukwamisha. Lakini unapokuwa jasiri unachukua hatua yako kwa sababu unaamini unachofanya ni kwa manufaa ya taifa lako. Na mimi nafikiri rais anaamini kwamba mengi ya mambo anayofanya ni kwa ajili ya manufaa ya nchi. Japo tunapiga kelele, tumepiga kelele ya ndege Pangaboi, sijui ndege sijui kitu gani. Haya ni maneno, lakini huwezi kuwa na nchi ya utalii kama huna ndege zako. Huwezi kuwaleta. Jana nimekuja na ndege, tumeleta watalii kutoka Amsterdam, wameshuka Kia. Sasa imagine kama hawa watu ambao wametua Kia, ndege yetu ingewabeba kutoka source kule, tungepata faida ya ndege yenyewe na tungepata hela zile wanazotuachia kwa utalii hapa. Lakini zinachukuliwa zinagawanywa gawanywa kwa sababu agency ni watu wengine. Sasa hiyo ni hiyo ndege. Lakini je, wakija na ndege nyingine ambayo inatulia nchi, inatua kwanza nchi nyingine, kwa fedha zile zinaanzia kutua kule kwingine, ndio wewe upate sasa yanayobaki. Ni ujasiri kuamua kuwa na ndege zako. Watu wanakuambia hizi ni pangaboi. Ndio, pangaboi ni muhimu kwa sababu hizi za pangaboi hatimaye ndio kwa wenzetu wanaita fida. Lazima utengeneze kitu cha kujaza ile ndege kubwa ya utalii, na huwezi kurukia tu ile kubwa ya utalii kabla hujapata taratibu za utalii wa ndani ya nyumba. Hivyo ukiwaleta hapa ndege kubwa kama Boeing, alafu huwezi kuwapeleka Mikumi, huwezi kuwapeleka Ngorongoro, huwezi kuwapeleka Mafia, unawapeleka na nini kama huna hizo pangaboi? Kwa hiyo nadhani ni kuunganisha mawazo, nini kinatakiwa, na ili ukipate hicho unachokitaka kuna hatua zipi za kuchukua. Na rais alikuwa na uthubutu wa kufanya maamuzi.
Nashukuru sana, tumemaliza sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye akamzungumzia Dr. Slaa akimwelezea kama mmoja wa wanasiasa wenye msimamo usioyumba na mzalendo kwa taifa lake.
Kwanza nimefurahi sana Mheshimiwa Balozi mtarajiwa alinijulisha kwamba anakuja na akawa ameniomba kwamba atakapofika Tanzania angependa kuniona. Kwa hiyo amefika jana Na nikampangia leo kuja kuniona. Nimefurahi kwa sababu ninyi mnamfahamu Mheshimiwa Wilbrod Slaa ni mzalendo, ni Mtanzania wa kweli. Tumezungumza sana, tumezungumza mambo ya jumla, tumezungumza mambo ambayo ni specific, na ameniahidi kwamba atakwenda kufanya kazi yake vizuri kwenye nchi ambayo nimemteua kwenda kuwa balozi. Ameeleza atakwenda kuiwakilisha Tanzania kikamilifu. Anataka nchi atakapokwenda kule, yeye kama mwakilishi wangu, kama balozi, akahakikishe mazuri mengi yakapatikane kupitia kwake. Kwa hiyo nimefurahi, nikasema sikukosea. Kwa hiyo nimechagua the right one. Kwa hiyo ninasubiri siku zitimie, nitakuja kumwapisha, na nikishamwapisha basi atakwenda kwenye shughuli yake. Lakini Mheshimiwa Wilbrod Slaa ni mtu safi, anazungumza kutoka moyoni na anaipenda Tanzania. Lakini najua pia Mheshimiwa Wilbrod Slaa ananipenda sana mimi. Nasema uongo ndugu yangu?
Kweli. Na haikuanza leo, tangu ukiwa waziri, tukiwa bungeni.
Ananipenda na
Ulifika Karatu hukuniweka pembeni, na wakati huo niko upinzani pia.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani si kawaida. Wapinzani huwa wanawekwa pembeni mara nyingi, lakini hukuniweka pembeni.
Kwa hiyo tuko pamoja naye, kwa hiyo ninajua atafanya kazi vizuri. Na mnafahamu Mheshimiwa Wilbrod Slaa alishawahi kugombea CCM. Alitaka mara yake ya kwanza kabisa kugombea ubunge kule Karatu. Aligombea kwenye nafasi ya CCM, si ndio?
Ni kweli.
Baadaye wakawa wamemtoa, ndio maana akaona sasa afanyeje. Lakini kwa hiyo unaweza ukaona dhamira yake na upendo wake ndani ya moyo wake. Kama alikipenda Chama cha Mapinduzi wakati ule, unaweza ukaona dhamira yake ya wakati ule. Na kikubwa anachopenda Mheshimiwa Wilbrod Slaa ni kwenda mbele kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Anachukia ufisadi. Ufisadi hata ukifanywa CCM atauchukia. Hata ukifanywa Chadema atauchukia. Kwa hiyo anachukia ufisadi. Na mimi ndio maana kutokana element yake ya kupenda Utanzania na kuchukia ufisadi, kuchukia majizi, nimesema huyu atanisaidia katika kazi yangu ya ubalozi. Ndio maana nimemchagua kwa moyo safi kabisa. Kwa hiyo atakwenda kufanya kazi nzuri. Hata ka element ka CCM kamo kamo sari wewe.
Kwa nukta hiyo, mtazamaji, nahitimisha kipindi hiki maalum ambacho kwa uchache kimeelezea mazungumzo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na baadhi ya maafisa majenerali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wanaotarajia kustaafu wakiwa wameambatana na mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo, na baadaye mazungumzo kati ya Rais Magufuli na balozi mteule Dr. Wilbrod Slaa. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kwa sasa.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we.